Niwaombe ndugu zangu, tukatende haki katika chaguzi ambazo tunaenda kuziendea huko. Tuache kupanga safu. Ukiona mtu anaanza kupanga safu sasa hivi manake hajiamini
kabisa.
Ukiona mtu anaanza kupanga safu, anapita huku, wewe kaa hapa, chukua hiki, kaa hiki, chukua 2000, kampe yule kae hapa, narudia tena, huyo hajiamini. Ina maana kwa muda wote hajafanya kazi, anasubiri nyakati za chaguzi apange safu ili waje wamchague. Kiongozi wa aina hiyo ni kumpiga chini, ni kumpiga chini. Kiongozi mzuri ni yule anayefanya wakati wa kazi kwa wakati mwafaka, wakati wa uchaguzi. Mtu anasema anafaa, yes, hufai, kaa pembeni ili wachapakazi waende waweze kuchukua nafasi hizo, wachape kazi kwa lengo la kukipeleka Chama chetu cha Mapinduzi mbele. CCM oye! Mwanamke ndio kiongozi mkuu, ndio kiongozi mkuu wa familia, ndio waziri mkuu. Mwanamke anayejitambua hawezi kunyanyaswa. Mwanamke anayejitambua ndio anashiriki kwenye nafasi zote, kisiasa, kiuchumi na kijamii, unakuwa upo. Na hata saizi tunaenda kugombea, so lazima uende ukapiga magoti kwa baba, baba fulani naomba shilingi 10,000, naenda kuchukua fomu. Hapana, unaingia kwenye mradi wako, unachukua, unaenda kuchukua fomu, unagombea, unaingia na wewe kwenye nafasi za maamuzi. Wakina mama wakati mwingine tunanyanyasika sana kwa tatizo la kutokujitambua, kwamba unaona kwamba wewe ukiolewa ni kila kitu. Hapana, yule naye ni mtoto wa mwenzio, alizaliwa na mwanamke kama wewe, kama mimi. Sasa wewe kakae hapa, mimi kama mimi nimtegemee tu baba kila siku, sinakuwa aibu wanangu? Inakuwa aibu. Kwa hiyo sisi wanawake tuinuke kimiradi, tuanzishe miradi yetu. Lakini Ludewa wanawake ninyi ni wachapakazi sana, na kila nikija hapa mara nyingi naondoka na vitu vingi sana. Kwa hiyo akina mama Ludewa na imani mna miradi mingi. Kazi ya kiongozi ni kuhimiza ile miradi isonge mbele, na pale penye changamoto tushirikishane, tuone kwamba tunatatua vipi zile changamoto. CCM oye! Kwa hiyo kwenye eneo la ujasiriamali akina mama, kwa vile sio kikao changu, kikao leo ni cha katibu, mimi niseme tu kwamba nimemsindikiza katibu. Hiki kikao si cha kwangu, nimemsindikiza katibu. Yeye anakuja kushusha nondo. Unatakiwa kufanya nini? Mimi si ni mwanasiasa, siasa zangu nishamaliza.
Piga kazi.
Leo so kikao changu hata kidogo, ni kikao cha katibu. Kwa katibu yeye atasema yale aliyoyasemea, lakini niseme tu kidogo. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, oye!
Oye!
Jamani, mnamsemea huko maeneo maeneo. Asante sana, nimefurahi kusema.
Sana anatosha.
Anatosha. Na yule ni mwanamke mwenzetu. Wanawake wote nchi nzima lazima tusimame tumuunge mkono. Unajua alipo mama na sisi tupo. Dunia yote, dunia nzima inamshangilia mama. Kaenda nchi hii, kaenda nchi hii, katuletea mikataba hii, katuletea mikataba hii. Nchi inawaka waka. CCM oye! Kwa hiyo kwa kweli sisi akina mama lazima tusimame kidete, tumtetee mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Tusipomsemea sisi, hakuna mwingine wa kumsemea. Wabena wanasema hivembo ifuka fuina mwene nasho, si ndio? Sasa wewe umefiwa ulia, anayekuja talia. Sisi wanawake ndio wenye jambo letu. Kwa hiyo tuhakikishe mahali popote tunapoenda, cha kwanza kumsemea mama, shughuli zile alizozifanya. Mnaona mabarabara yanachimbwa kuja Ludewa, ni shughuli tupo hapa, ni Samia Suluhu Hassan huyo, si ndio? Mnaona wanarudewa. Wakati mwingine tukawa tunakwama hapo katikati nini, tunalala barabarani, lakini leo tumekuja, ni mvua tu imetuchelewesha pale, lakini kama si mvua tungefika. Barabara mnaziona, shule mnaziona, vituo vya afya mnaviona. Sasa mnataka mama fanye. Mama oye! Sasa naomba niseme hivi, wote tuseme hivi, jambo la mama ni jambo letu. Jambo la mama ni jambo letu. Alipo mama tupo, alipo mama tupo. Njombe tunasema hivi, 2025 tunaondoka na Samia. 2025 tunaondoka na Samia. Huyu ametoka Tanga, sawa? Anafika Njombe, mkoa anaoongoza, anaona tunaongoza kwa ukimwi, tunaongozwa kwa utapiamlo, utapiamlo kwa shako. Jamani, akina mama hatujui kupika kweli? Sasa utapiamlo umetoka wapi? Mimi nashindwa kuelewa. Kazi nyingi. Sasa wametuita mabahili. Umeona? Wameitwa mabahili. Yaani tunakusanya hela tunalala nazo uchagoni. Tunakusanya hela tunalala nazo uchagoni. Kwenda kununua nyama ule na watoto, Wewe unaweka tu, nataka uendelee une maduka mengi, uwe na magari mengi. Sasa tuangalie familia zetu. Tunazalisha kizazi cha aina gani? Ndugu zangu, Wanyarukolo wenzangu, tuko hapo? Yawezekana mlikuwa hamjui ndivyo tunavyosomeka Njombe. Ni lazima tuseme ukweli. Tujuage na kukataa, sio kila anayekuja tunampokea tu. Wabena zamani tulisema hivi, wewe kama hujui. Beo ni yangu sage sambi sako mwenyewe, lakini ukimaliza ligome usisahau. Umeelewa? Si ndio tunasema hivyo watu wa Njombe. Msiseme Ludewa, Ludewa ndio Njombe, Makete ndio Njombe, ndio Njombe yenyewe. Beo ni yangu sage sambi sako mwenyewe, lakini ukimaliza ligome usisahau. Si ndio? Na hii ndio inayotupelekea kupata ukimwi kuwa namba 1. Wanawake tukijitambua, tukasimama kwa nafasi zetu kama wanawake, tukamiliki uchumi, sisi tutalea, tutawaita kina baba kina Mario, tutawalea kina baba.
Kabisa.
Sio kina baba wanaolelewa wanaitwa mama Mario. Tutawalea, tutawanunulia suti, tutawanunulia viatu. Huyo mtu huyo kweli atanibabaisha? Lakini ukiwa huna uchumi, akiambia besa gito, watu nywi bia hapa. Unaenda kunywa bia ya mtu, unamlipa nini? Mlacha mwenzie na chake uliwa. Halo? Mlacha mwenzie na chake uliwa. Wewe unataka ule cha wenzio tu chako kisiliwe. Sasa unapoliwa ndio unapopata ukimwi. Unaenda kuangamiza familia yako. Mwenyezi Mungu atusaidie sana kina mama, tujitambue, tumiliki uchumi wetu. Tukishamiliki uchumi wetu, naambia wewe baba, hebu ondoka hapa. Kwanza namhonga. Yaani naweza nikampa yeye. Sio yeye lazima nipe. Kwani mimi nimezaliwa kupewa? Kwa nini nisimpe? Nikupende mfano mimi mama yenu hapa. Katibu wangu hapa mishahidi. Huyu hapa. Sikai chini.
Sana.
Wakati mwingine inafika narunganisha ndege. Natoka uwanja fulani, namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutuletea hizi ndege.
Mtwara.
Nikwambia unaruka kiwanja kimoja kingine, unaunganisha anga kwa anga, unaona gari inakuchelewesha. He, wewe umekaa tu ndani, baba wataiba. He, unamchunga wako huyo. Huwa wanachunga bahari, wanalinda bahari, wanalinda ziwa. Halo, wanalilinda ziwa. He, ukilinda kipande hiki wenzio wanavua kule. Ukilinda kule wenzio wanavua kule. Sisemi nyinyi, lakini hebu tunyanyuke tukawe mabalozi. Tukawaelimishe wanawake wenzetu kwamba mwanaume halindwi. Tulinde uchumi wetu. Mwanamke ukishakuwa na uchumi unaheshimika. Yaani ukikohoa tu, mama umesema nini? Kuna mchungaji mmoja amesema hivi, benki huwa inapigwa.
Haipigwi.
CRDB wewe unaenda kuipiga CRDB wewe?
Huwezi.
Una pesa pale, baba mwenye ataamka kukupikia chai.
Yeah.
Hi baby. Hi honey, unataka nini leo? Nikupikie nini? Atauliza, kwa sababu wewe ni benki, wewe ni NMB, wewe yani ukifungua wallet yako zinanuka nyekundu nyekundu, anakupiga wewe?
Akupiga.
Halo? Atasubutu kukupiga?
Subutu hawezi.
Lakini anakuona unaomba hela ya ada, unaomba hela ya kila kitu, kwa nasi kutandike.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.